Aslimia zaidi ya 90 ya kuamini na kujiamini mara nyingi hutokana na kujua. Je, wewe unajua kiasi gani kwenye hicho ambacho unakitaka au hicho ambacho unakifuatilia? Karibu sana kwenye Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Nataka niongelee jambo zima la kujiamini ambalo msingi wake haswa ni kufahamu, kujua kitu fulani kwa undani, ndipo kujiamini kunapotokea. Kujiamini ni ile hali ya kutoyumba ama kutoyumbishwa na hali ya kitu kingine ama mazingira fulani. Hii ni pamoja na kuwa na imani au uwezo wa kulikabili au kulifanya jambo lolote lile. Kujiamini ni hali ambayo hujitengeneza kutoka ndani ya nafsi ya mtu husika, kutokana na vile anavyofikiri au kufikiria ndani ya fikra zake. Kuamini au kujiamini mara nyingi hutokana na kujua. Mtu anapokuwa anajua jambo fulani, hata imani juu yake na uwezo wake huwa unakuwa mkubwa zaidi ukilinganisha na imani ya mtu ambaye anakuwa hajui kitu kabisa kuhusiana na jambo fulani ambalo liko mbele yake. Ni matumaini yangu kuwa tutakubaliana katika hili kwamba unapofanya hesabu unayoijua, kujiamini kwako huwa ni kukubwa zaidi ya pale unapofanya hesabu ambayo huijui vizuri au huijui kabisa. Asilimia 90 ya kujiamini kunatokana na kujua, na kama kujiamini kwa mtu kunatokana na kujua, basi ni lazima wewe uhakikishe kuwa unayajua mambo mengi ili kujiamini kwako kukue na kuongezeka zaidi. Imani juu yako na uwezo wako katika kuyakabili mambo mbalimbali lazima kutokane na kujua na sio matumaini hewa, miujiza, majaliwa au maajabu ya aina yoyote ile. Ogopa sana kujiamini kusikohusisha kujua au kujiandaa, kutakupotosha na kutakusababishia kushindwa kukamilisha chochote kile kilichoko mbele yako. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, imani kabla ya silaha, kwamba mtu lazima awe na imani ndani yake kabla ya kufikiria kushika silaha yoyote ile kulipigania jambo lolote lile lililo mbele yake. Imani yako juu yako ni roho nyingine kubwa na ya muhimu mno katika kuyakamilisha au kuyafikia malengo na mipango yako kwa ujumla. Malengo yako juu ya elimu yako au yoyote yale unayopanga au kutamani kuyafikia katika kipindi chote cha uhai wako duniani yanakuhitaji wewe kujiamini ili kuweza kuyafikia na kuyakamilisha. Lazima utambue, bila kujiamini kamwe hauwezi kukamilisha chochote kile maishani mwako, hata uwe ni mwenye nguvu au uwezo mkubwa kiasi gani. Yote unayoyaweza au unayoyashindwa yanaanza na imani chanya au imani hasi iliyopo ndani yako au ndani ya nafsi yako. Ukijihisi wewe ni mnyonge, basi unyonge wako utajidhihirisha hata katika matendo yako. Ukijihisi wewe ni mwenye nguvu na mshindi, basi uimara na ushindi utajidhihirisha hata katika matendo yako pia. Japo ni lazima ifahamike ya kuwa imani bila matendo ni bure. Lazima imani yako kubwa au ndogo juu yako isindikizwe ipasavyo na matendo yako thabiti ili ushindi ujidhihirishe katika ulimwengu halisi unaoishi. Kitu gani umepata katika episode hii? Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one. Nitafurahi sana kama nitasoma maoni yako kwenye comments. Usisahau kushare link ya content hii kwa mtu mwingine akaweza kujifunza zaidi. Hali kadhalika gonga alama ya like. Bye bye.